Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu marefu sana ya Mheshimiwa Waziri, lakini kinagaubaga kabisa hajasema wazi ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha sukari pamoja na miwa ya wananchi wa Tanzania inapata bei nzuri ukilinganisha na sukari inayoletwa toka nje. Sasa nataka kufahamu kwa Mheshimiwa Waziri, ili kuweza kulinda viwanda vya ndani, anasema nini kuhusu sukari ambayo inaingizwa nchini kwa gharama nafuu zaidi kuliko sukari inayozalishwa Tanzania? Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, utakumbuka mwaka jana serikali ilichukua maamuzi mazuri kabisa ya kuamua kukusanya korosho zote kwa wakulima na baadaye kutangaza bei nzuri na kusema kwamba watawalipa wakulima wote. Hivi sasa kumekuwa na sintofahamu kubwa sana kwenye mikoa yote inayolima korosho Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali haijakamilisha malipo kama ambavyo iliahidi. Na utakumbuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maneno yake, alisema kwamba serikali imeshatenga pesa na sasa hivi pesa hizo zinatakiwa zilipwe kwa wakulima kwa asilimia 100. Sasa swali langu, na nataka nipate commitment kutoka kwa serikali, ni lini hasa watakamilisha malipo ya pesa za wakulima wa korosho wa Tanzania? Kwa sababu walisema pesa hizo wanazo.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali.
Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwambe kama ifuatavyo. Anasema katika majibu yetu hakuna mkakati. Engerudia kwenye jibu lake la msingi, swali lake la msingi. Hilo lilikuwa sio swali la msingi. Sisi tumejibu majibu yetu kuzingatia swali la msingi tuliloulizwa. Kwenye swali lake hili la nyongeza la kwanza, anasema kwamba sukari inatoka nje ya nchi ina bei ndogo kuliko sukari inayozalishwa hapa nchini. Nini mkakati wa serikali kulinda viwanda vya ndani? Kwanza ni kweli sukari yote inayotoka nje kuletwa hapa nchini ina bei ndogo kuliko sukari ya kwetu, ni kwa sababu wenzetu gharama za uzalishaji ziko chini kuliko gharama za hapa ndani, kwa sababu wenzetu wanakwenda mpaka kwenye by product zingine, kwa hiyo wanashusha gharama za uzalishaji. Na sisi ili kulinda viwanda vya ndani, kama tulivyosema, hii serikali ya awamu ya tano, serikali ya viwanda, na ndio maana mkakati wa kwanza tumewapa ile gap sugar, wenye viwanda vyenyewe ndio waagize sukari ile pungufu ili kuvilinda viwanda vya ndani viweze kuongeza uwezo wa kimtaji na lakini kulinda masoko yao. Na hili limetupa manufaa makubwa. Kwa mfano, kiwanda cha sukari cha Mtibwa kabla ya utaratibu huu uwezo wake wa kuzalisha ni zaidi ya tani 60,000, lakini ulikuwa unazalisha tani 15,000 tu kwa mwaka. Lakini baada ya utaratibu huu mwaka jana kwa mara ya kwanza imefikia kuzalisha zaidi ya tani 32,000. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana katika kulinda viwanda vyetu vya ndani. Kwenye swala lake la pili, anataka kujua malipo ya watu wa korosho. Ni kweli tumesema serikali fedha tunazo na serikali fedha tunazo, na ndio maana katika hili utaratibu wa sukari kwamba tulielekeza kampuni yetu au taasisi ya serikali ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kununua korosho zote kutoka kwa wakulima, na taasisi hii ilienda kukopa kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kilichotokea kwamba ile limiti ambayo walipangiwa kwamba walimeshafikia ukomo, ilikuwa lazima kwamba wauze korosho kwanza ili wapunguze regepo wauze kuuza tena. Sasa tumeshauza korosho hizo, ni kuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, kabla msimu huu kuanza wakulima wote watakuwa wamelipwa fedha zao.
Subscribe MCL Digital.